Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Zaidi ya watu milioni 26 wapiga kura katika uchaguzi mkuu wa Afrika Kusini. Kenya na Marekani za kubaliana kuimarisha uhusiano kufuatia mkutano wa marais wa nchi hizo uliofanyika mwaka jana. Hii ni Duniani Leo. Karibu kufuatana nami Mary Mgawe kutoka Washington DC kupata habari za kitaifa, kimataifa na baadaye teknolojia. Raia wa Afrika Kusini leo wanapiga kura kuchagua rais na wabunge baada ya chama cha ANC kutawala tangu mwaka 1994. Licha ya chama hicho kukabiliwa na shutuma za rushwa na kushindwa kuinua uchumi ulioporomoka kwa kiasi kikubwa pamoja na kuboresha ajira, wabashiri wa mambo wanasema bado kina nafasi nzuri ya kushinda katika uchaguzi huo. ANC imeshinda katika chaguzi zote tano zilizopita, lakini uchaguzi wa leo una ushindani mkubwa na kutoa changamoto ya kuonesha kama chama hicho kimepoteza umaarufu wake au la. Rais Cyril Ramaphosa aliingia madarakani baada ya rais aliyekuwepo Jacob Zuma kujiuzulu kutokana na kadhia ya rushwa iliyokuwa inamkabili. Zaidi ya watu milioni 26 wanatarajiwa kushiriki katika upigaji kura wa Jumatano katika kile ambacho kinaelezewa uchaguzi wenye ushindani mkali sana. Chama cha Economic Freedom Fighters, chama cha tatu kwa ukubwa nchini humo, kinatarajia kuongeza uungaji mkono wake katika uchaguzi huu, huku baadhi ya ukusanyaji maoni uliofanywa ukibashiri kwamba chama cha pili kwa ukubwa nchini cha Democratic Alliance huenda kikapoteza baadhi ya wale wanaounga mkono. Kura nyingi za maoni zinaonyesha kwamba ANC itapata asilimia 60 ya kura leo. Hali ya usalama imeelezwa kuwa nzuri licha ya hivi karibuni nchi hiyo kukabiliwa na ghasia zilizochochewa na wazawa waliokuwa wanapinga wageni kuchukua kazi zao. Kenya na Marekani jana zilitia saini makubaliano kuimarisha uhusiano kufuatia mkutano kati ya marais Uhuru Kenyatta na Donald Trump Agosti mwaka jana. Katika hafla hiyo iliyofanyika kwenye ofisi za Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani hapa Washington DC, Waziri wa Mambo ya Nje wa Kenya Monica Juma alitia saini makubaliano hayo ambayo pia yananuia kuimarisha hali ya usalama katika eneo la Afrika Mashariki na Kati.
This framework covers the four essential parts of the relations between our two countries.
Mpango huu unajumulisha sehemu nne muhimu za uhusiano kati ya nchi zetu mbili na unatokana na mkutano kati ya marais wetu wawili mwezi Agosti mwaka jana.
And it arises out of a meeting that our two presidents had last August. We're following through.
Huu ni mkutano wetu wa kwanza na tutaendelea mwaka baada ya mwaka kuimarisha ushirikiano wetu na kufikia kiwango kipya.
This is only the first, and it will continue year by year to cement our relations, as I said, in a new.
Naibu Waziri wa Mambo ya Nje wa Marekani John Sullivan alisema ziara ya ujumbe huo wa Kenya hapa Marekani pia inanuia kukamilisha makubaliano kuhusu nafasi ya Marekani katika kuimarisha miundo msingi, usalama wa raia na kusaidia katika masuala ya uongozi bora nchini Kenya. Naibu Waziri wa Mambo ya Nje anayeshughulika na masuala ya Afrika Tibor Nagy alisema hii ni awamu ya kwanza ya mazungumzo yatakayoendelea kwa kipindi kirefu.
We must work closely to make sure that our region, the Horn of Africa, the East Africa, and Central Africa, is secure for investment, is politically stable, is democratically free.
Ni lazima tushirikiane kwa karibu na kuhakikisha kwamba maeneo yetu upembe wa Afrika, Afrika Mashariki na Kati yako salama kwa uwekezaji, kwamba yako imara kisiasa, yako huru kidemokrasia na pia kuhakikisha kwamba tuko huru kutokana na tishio kubwa la itikadi kali na ugaidi wa kimataifa.
It pushes the democratic project. And we are free from all want, including the threat such as pandemic, but more importantly, the threat of international This threat is probably the greatest risk to our strategic relationship.
Kwa sababu hata tukiimarisha mazingira ya uwekezaji bila kukabiliana na tishio la ugaidi, bado tutakuwa kwenye hatari.
Because even if we think big, even if we create the right environment for investment and trade,
Ni waziri wa mambo ya nje wa Kenya huyo alikuwa akizungumza katika utiaji saini huo. Naam, na maafisa hao wanatarajiwa kufanya kikao na waandishi wa habari baadaye leo jioni saa za Washington DC. Benki ya Dunia imeitaka Tanzania kutekeleza makubaliano ya mazungumzo yao na benki hiyo kufanya marekebisho ya sheria ya takwimu ya mwaka 2015 ili iweze kupata fedha zingine ambazo hutolewa na Benki ya Dunia kwa ajili ya kusaidia nchi zinazoendelea kupunguza madeni maarufu kama AIDA. Benki ya Dunia imeiambia Sauti ya Amerika kuwa inakaribisha marekebisho katika sheria hiyo ambayo yataendana na mikataba ya Umoja wa Mataifa kuhusu takwimu pamoja na mkataba wa Umoja wa Afrika wa takwimu. Taarifa hiyo imeeleza kuwa ni jambo lenye umuhimu mkubwa kwa Tanzania kama ilivyo nchi nyingine Kutoa na kutumia takwimu sahihi na zenye uhakika, lakini pia kuweka uwazi katika matumizi yake ili umma uweze kujua na kujadili mustakabali wao kama nchi. Hivi karibuni nchini humo vyombo vya habari vimeripoti kuwa serikali ya Tanzania imeanza mchakato wa kufanya marekebisho katika sheria hiyo kwa kuanza taratibu za kurudisha bungeni sheria ya takwimu. Tangu kupitishwa sheria hiyo mwaka 2018, imekuwa ikilalamikiwa kuwa na lengo la kuzuia shughuli kama utafiti na utoaji wa takwimu kutoka katika mashirika na taasisi zisizo za serikali, huku ikitoa mamlaka makubwa kwa Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS katika kifungu cha 3 na cha 18 ya kukusanya na kutoa takwimu rasmi. Na madereva wa Uber kote duniani wameanza mgomo wa siku moja hivi leo Jumatano kupinga kutokuwepo na uwiano wa kiuchumi kati ya hali halisi ya kiuchumi na kiwango ambacho wawekezaji huenda wakakitumia katika kuingia kwa mara ya kwanza kwenye soko la hisa. Madereva kote duniani kwa muda mrefu wamekosoa mbinu za kibiashara za kampuni ya Uber Technologies na hesabu iliyotarajiwa kuwekwa ya dola bilioni 90 kwenye IPO siku ya Ijumaa ili kubainisha hali ilivyo hivi sasa. Vyama vya wafanyakazi nchini Uingereza vimesema inaonekana kuwa vinapata uungaji mkono mzuri kwa mgomo ulioitishwa, huku madereva wakiamua kukaa nyumbani na abiria kutumia Uber Shutdown kuahidi mshikamano kwenye mitandao ya kijamii. App ya Uber imesema gharama za nauli zilikuwa kubwa mno mjini London nyakati za asubuhi, huku kukiwa na mvua kutokana na ongezeko la mahitaji. Uber ina madereva milioni 3 kote ulimwenguni na haiko bayana kama hatua inayochukuliwa inaweza kudumaza huduma, ingawaje waandaaji wamepokea majibu kote ulimwenguni. Mtendaji mkuu wa Uber Dara Khosrowshahi aliajiriwa kusaidia kuiondoa kampuni hiyo katika mfululizo wa kashfa uliokumba Uber na kukabiliana na Apple. Ameahidi kuwatendea vizuri madereva. Uber inawalipa zaidi ya madereva milioni 1 kiasi cha dola milioni 300 kwa mfano malipo ya ziada ya mara moja, na imebadili sera zake kama vile kuruhusu wateja kutoa bashbash, yani tip.
Rais wa Iran Hassan Rouhani amesema nchi yake itaanza tena uboreshaji wa ngazi ya juu wa uranium iwapo nchi zenye nguvu kabisa duniani hazitalinda masilahi yake dhidi ya vikwazo vya Marekani. Katika hotuba yake iliyopeperushwa na televisheni ya taifa, Rouhani amesema washirika waliosalia kwenye mkataba wa nguvu za nyuklia ambao ni Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, China na Russia wana siku 60 kufanya maamuzi yatakayolinda mafuta ya Iran na sekta ya benki. Rouhani ameandikia barua viongozi wa nchi hizo akisema Iran itaanza kujitoa kwa baadhi ya mikataba chini ya mkataba wa mwaka 2015 kuhusu silaha za nyuklia kuanzia leo Jumatano, na kwamba haitaendelea kuuza madini yake ya uranium kwa nchi zingine. Takriban watu 9 wamekufa kufuatia mlipuko wa bomu uliolenga kizuizi cha ukaguzi wa usalama nje ya hekalu kubwa la madhehebu ya Sufi katika mji wa Lahore mashariki mwa Pakistan. Mlipuko huo unajiri siku moja baada ya kuanza kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, na maafisa wanasema umetokea karibu na mojawapo ya hekalu kubwa kusini mwa Asia la Data Darbar ambalo limezingirwa na maafisa wa usalama. Naibu wa mkuu wa polisi mjini Lahore, Ashfaq Khan, amesema washambulizi waliwalenga maafisa wa polisi. Watu kadhaa wamepata majeraha mabaya. Idadi ya watalii wanaozuru Cuba kutoka Marekani imeendelea kuongezeka licha ya rais wa Marekani Donald Trump kutishia kuiwekea vikwazo serikali ya Cuba iwapo haitasitisha msaada wa Trump kutishia kuiwekea vikwazo serikali ya Cuba iwapo haitasitisha msaada wake kwa utawala wa Nicolas Maduro nchini Venezuela. Watalii robo milioni kutoka Marekani wametembelea Cuba katika kipindi cha miezi 4 ya kwanza ya mwaka 2019, ikiwa ni ongezeko la asilimia 93.5 ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka 2018. Afisa katika wizara ya utalii ya Cuba, Michael Bernal, anasema Marekani inashikilia nafasi ya pili baada ya Canada kwa idadi ya watalii wanaozuru visiwa vya Cuba. Hata hivyo, idadi ya watalii wanaoingia Cuba kutoka mataifa makubwa ya Ulaya ikiwa ni Ufaransa, Ujerumani, Itali, Uhispania na Uingereza imepungua.
Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amefanya ziara ya kwanza na ya kihistoria Macedonia Kaskazini akiwa chini ya ulinzi mkali na kuongoza misa ya asubuhi katika bustani kuu ya Skopje iliyohudhuriwa na takriban watu 15,000. Katika ujumbe wake ulioangazia njaa, Papa Francis amehubiri kuhusu umuhimu wa watu kuwa wakweli na kujiepusha na habari za uongo, akisema kwamba watu wamezoea kukula mkate wa habari zisizo za kweli na kusalia kuwa wafungwa wa uongo, madharau na aibu. Papa Francis ni kiongozi wa kwanza wa kimataifa kuzuru Macedonia Kaskazini tangu ilipobadilisha jina kutoka kwa Macedonia. Na maafisa magharibi mwa Marekani katika jimbo la Colorado wanasema wanafunzi wawili wa kiume waliojihami kwa bunduki wameua mwenzao mmoja na kujeruhi wengine 8 wakiwa shuleni. Shambulizi lilitokea katika sehemu mbili tofauti, shule ya sekondari ya STEM Highlands iliyo kusini mwa mji wa Denver, Colorado. Washambuliaji hao walikamatwa baada ya kupambana na polisi. Mmoja ana umri wa miaka 18 na mwingine ni chini ya umri huo.
Na mtutupie jicho habari nyingine kwingineko duniani ambapo nchi tajiri zinasafirisha mamilioni ya tani za uchafu wa plastiki kwenda eneo la Asia ya Kusini Mashariki ambako kuna mifumo ya kutayarisha uchafu huo kwa matumizi ambayo ni recycling. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na taasisi ya mazingira ya Greenpeace, idadi ya uchafu huo sasa inaonekana kuwa kubwa zaidi na kupelekea kusambaa kwa tatizo la uchafu wa hali ya hewa. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa Sauti ya Amerika Henry Ridgwell.
Kilomita 50 nje ya mji wa Kuala Lumpur, katikati ya mashamba ya mitende, milima ya uchafu wa plastiki imetupwa. Uchafu mwingi umesafiri maelfu ya kilomita kutoka mataifa yenye utajiri wa kiuchumi barani Ulaya na Amerika Kaskazini. Wakazi wa eneo hilo wanapata athari kwa uchafu huo.
They just dump the non-recycled
Wanatupa tu uchafu wa plastiki ambao hautengenezwi kwa matumizi mapya. Ni uchafu usio na kazi. Wanauchoma nyuma ya kiwanda hiki. Kwa hiyo moshi wenye sumu kwa hakika umesababisha matatizo mengi ya kiafya kwa wakazi wetu.
Mwaka jana China ilipiga marufuku uingizaji wa uchafu wa plastiki na kusababisha mzozo kati ya sekta hiyo ulimwenguni. Nchi tajiri zinasafirisha nje matatizo yao ya uchafu wa plastiki, inasema taasisi ya Greenpeace.
They have a good collections facilities, but actually
Wana mipango mizuri ya kukusanya uchafu wa plastiki, lakini kwa kweli wanapeleka nusu ya uchafu wao wanaokusanya kwenye nchi nyingine. Kabla ya China kupiga marufuku, walikuwa wakipeleka China ili zishughulikiwe kwa matumizi mapya, lakini hawachukui hatua zaidi ya kuhakikisha kuwa wale wanaofanya shughuli hizo wanaifanya kwa ufanisi. Sasa baada ya China kupiga marufuku uchafu huo, wanajaribu kutafuta sehemu nyingine kupeleka uchafu huo.
Ripoti ya Greenpeace inasema zaidi ya nusu ya uchafu huo, tani milioni 3 kwa mwaka, zinapelekwa eneo la kusini mashariki mwa Asia, ikiwemo Malaysia, Vietnam na Thailand.
They do not have the enough capacities for handling.
Hawana uwezo wa kutosha kukabiliana na kiwango kikubwa cha uchafu kutoka nje. Kwa hiyo kuna uchafuzi wa mazingira katika maeneo husika.
Katika majibu yao, nchi za kusini mashariki mwa Asia zimeweka masharti yake kwa uchafu wa plastiki unaotoka nje ya nchi na kuyalazimisha makampuni ya kukusanya uchafu kuweka kanuni maalum ambazo zinafaa kama ilivyofanyika nchini Indonesia na India. Katika mkutano wa Umoja Mataifa uliofanyika Geneva hivi karibuni, nchi 180 zilijadili pendekezo la kuwalazimisha wapelekaji wa uchafu wa plastiki kupata ridhaa kutoka nchi zinazopokea uchafu, mfumo ambao unajulikana ridhaa ya awali kabla ya kupeleka uchafu. Kwa wale wanaokabiliwa na uchafu huo, wanasema mabadiliko hayatapatikana kwa haraka. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukran sana Hadija. Basi kwa haraka haraka tu vidokezo vya habari zetu siku ya leo. Afrika Kusini, zaidi ya raia milioni 26 wanapiga kura kuchagua rais na wabunge. Mgomo wa madereva wa Uber kote ulimwenguni unaendelea, na vilevile Marekani na Kenya watiliana saini kuboresha uhusiano wao. Hii ni Duniani Leo, usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baada ya dakika chache. Pata tangazo hili.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Zaidi ya watu milioni 26 wapiga kura katika uchaguzi mkuu wa Afrika Kusini. Kenya na Marekani za kubaliana kuimarisha uhusiano kufuatia mkutano wa marais wa nchi hizo uliofanyika mwaka jana. Shukran kurejea tena, unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka Washington DC. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May kwa siri amefanya majadiliano na baraza lake la mawaziri kuitisha kura ya pili ya maoni kabla ya kuendelea na mashauriano ya Brexit na chama cha Labour. Gazeti la Daily Telegraph limekariri vyanzo vya serikali vikisema kwamba May alikuwa na maamuzi ya aina tatu na mojawapo ikiwa ni kura ya maoni. Alibainisha hivyo alipokuwa akikutana na baadhi ya mawaziri. Njia hizo ni makubaliano ya Brexit, hakuna makubaliano ya Brexit na hakuna Brexit. Licha ya msimamo wake thabiti dhidi ya kura ya pili ya maoni. Rasimu ya mkataba wa Brexit kati ya serikali ya May na Umoja wa Ulaya imeshindikana katika kura zilizopigwa mara tatu na bunge la Uingereza. Biashara ya vipodozi kutoka China inaendelea kufanya vyema katika nchi za Afrika Mashariki, lakini mfanya biashara wa Rwanda Cephas Nshimyumuremyi kupitia kampuni yake inayojulikana kwa jina la Uburanga amefanikiwa kuonyesha kuwa wazawa wanaweza kutengeneza vipodozi kupitia miti ya asili ya Afrika. Mkamiti Kibayasi anasoma taarifa hii.
Aloe vera, capucin na capsule ndiyo mimea ya dawa ambayo ni muhimu kwa mfanya biashara wa Rwanda Cephas Nshimyumuremyi ambaye anamiliki kampuni yake ya vipodozi ya Uburanga.
We call this product Uburanga or Beauty because they are made.
Akiwa na dola 10 tu za Kimarekani mifukoni mwake, kijana wa miaka 33 Cephas alianzisha biashara hii mwaka 2012 baada ya kuhangaika kujipatia kipato cha kutosha alipokuwa mwalimu wa sayansi. Miaka 7 baadaye, Uburanga imepanuka na kuwa biashara yenye thamani ya dola 40,000 za Kimarekani kwa kuuza vipodozi vya aina mbalimbali kuanzia losheni za kutibu ngozi, sabuni za kuogea, shampoo na sabuni za kuoshea mikono.
So we call this product Uburanga or Beauty.
Tunaita bidhaa hizi Uburanga kwa sababu zimetengenezwa kutokana na mimea ya asili ambayo inalinda uzuri wako na kubakisha ngozi yako kuwa nzuri maisha yako yote.
Akiwa ni mmoja wa wanachama wa chama cha waganga wa asili katika mji wake kaskazini mwa Rwanda, Cephas anasema alihamasika kutengeneza bidhaa zake kwa kutumia mimea ya kiasili.
We make sure that the product which we are producing.
Tunahakikisha kuwa bidhaa zetu tunazotengeneza ni kwa ajili ya Waafrika na ni za kiasili. Bidhaa zingine zina kemikali na baadhi ya kemikali zinaweza kuharibu ngozi yako.
Sabuni moja ya mche inauzwa kwa pesa za Rwanda frank 500 ambazo ni sawa na senti 50 za Kimarekani, wakati chupa kubwa ya losheni inauzwa kwa pesa za Rwanda frank 1500 sawa na dola 1. Cephas anasema alitaka kuwapatia wateja wake bidhaa salama na kwa bei nafuu, huku akitumia kila kitu cha asili kutoka Rwanda. Wateja wa Uburanga wanasema bidhaa zake zina ubora na viwango vya juu.
Narayisize mvuga nti ndebe ko ibyo biheri.
Nilianza kutumia bidhaa za Uburanga kwa sababu nilipata matatizo ya ngozi na ilinifanya nisijisikie vizuri. Mwaka 2012 Cephas alinipa sabuni nitumie kama majaribio, na kila mtu alikuwa anacheka kwa sababu sabuni ilikuwa nyeusi na umbo la ajabu. Lakini iliponyesha uso wangu, baada ya hapo nikaanza kutumia lotion na nikampa mtoto wangu kutibu uso wake.
Cephas ameajiri watu 20 na ana matumaini ya kupanua zaidi Uburanga kwa kujumuisha dawa za mswaki na mafuta ya nywele. Kwa sasa anapeleka bidhaa zake nchini Tanzania, Uganda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Zimbabwe. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Shukran sana Mkamiti Kibayasi kwa taarifa hiyo, na bila shaka mtazamaji utakubaliana na mimi, taarifa inayofuata sasa ni ya kuvutia. Tuangalie biashara ya uji. Ni miongoni mwa biashara ndogo ndogo ambazo hazipewi umaarufu sana na wajasiriamali wengi au hata wale wanaotoa motisha kwa vijana wanaotafuta jinsi ya kuimarisha mapato yao. Nchini Tanzania, msichana Stumai Simba Ambaye amesomea uhasibu wa fedha katika chuo kikuu, anafanya biashara ya kupika na kuuza uji ambayo imempa umaarufu kimataifa na hata kusafiri hadi hapa Marekani katika kongamano la wajasiriamali. Kenneth Bwire amefanya mahojiano naye na kwanza akamuuliza kilichomvutia kabisa kuanza biashara ya kupika na kuuza uji. Tusikilize taarifa hii.
Kwanza nilideal na mtoto mdogo, nililelewa na dada yangu ambaye yeye pia alifariki nikiwa chuo mwaka wa kwanza. Kwa hiyo aliacha mtoto wa miezi 2, so kumtake care yule mtoto kuanzia miezi 2 mpaka anafika miaka 2 3, nikawa nimeshajifunza vitu vingi kuhusu nutrition za watoto. Na nilikuwa naona Tanzania kuna shida katika mambo ya kuandaa lishe za watoto.
Mtaji wako ulikuwa kiasi gani na lengo kuanzisha katika uzalishaji ulikuwa umelenga kuanza kiwango kipi ama kuwahudumia watu wangapi?
Mtaji wangu ulikuwa 300,000 ambao ulikuwa una include pia na ile table pale sehemu ninapouzia. Na nilikuwa nimeanza na uji aina 2, wa ulezi na wa mchele. Sasa hivi nina uji za aina 5.
Ambazo ni
ulezi, mchele, ngano, mtama na uji wa tende. Na nilikuwa nimetarget watu wa maofisini tu. Ndio maana point yangu ya kwanza niliweka posta. Posta ni sehemu ambayo kuna ofisi nyingi.
Baada ya hapo?
Sasa hivi na expand kwenye mahospitali pia. Kama sasa hivi nimeshafika Muhimbili hospitali pia nipo.
Uji wa kawaida tu ninavyoweza kutengeneza nyumbani ama uji wako na kitu tofauti ambacho labda itakuwa tofauti na mimi kwangu nitakavyoweza kutengeneza, niache wa kwangu nikuje wa kwako?
Hii biashara nafanya kwa passion yangu mimi mwenyewe ndio inanifanya niendelee na biashara. Kwa hiyo katika kutengeneza uji huwa natumia flavor mbalimbali za kufanya uwe tofauti na uji mwingine ili kumfanya mtu akinunua leo, kesho atamani kurudi tena kuja kununua kwangu uji.
Tunafahamu umesomea, una shahada ya uhasibu na fedha, shahada ambayo wengi, hiyo ni heshima kubwa kwa sababu unahusika na masuala ya hesabu na nini na baadhi ya masomo ambayo yanaheshimika Afrika. Mbona ukasema haya siwezani nayo, siyataki, kwenda kukaa ofisi kama Bwire, labda ukasema iwe ni uji? Na je, hizi hesabu na fedha unaitumia vipi katika hayo masuala yako ya uji?
Kila sekta naamini au kila sehemu inahitajika mhasibu. Kwa hiyo hata kwenye biashara yangu pia mhasibu anahitajika. Ndio maana nikasema mimi niko tofauti na wauza uji wengine, kwa sababu mwingine yeye mwenyewe anauza hamna mhasibu, lakini mimi nasimama kama mhasibu kwenye hii ambayo imekuwa kampuni yangu sasa hivi.
Unatumiaje huo uhasibu?
Natumia kwa mfano kwenye na point 3. Kwa hiyo baada ya mauzo nitafunga mahesabu mimi mwenyewe, nitaangalia production cost kiasi gani, saving inaenda kiasi gani ya biashara. Kwa hiyo kila kitu nakuwa naweza control mwenyewe.
Changamoto?
Changamoto mfano ninapofanyia Dar es Salaam, foleni ile, kwa hiyo inakuwa zile infrastructure kama barabara ni shida, kwa hiyo inakuwa sometimes inachelewesha uji kufika kwenye points. Unajua uji ni product ya kunywa asubuhi sana, mtu ndo anakunywa. Ikifika saa 4 mtu wa Dar, jua Dar es Salaam kule Tanzania, jua kali, mtu hawezi tena kunywa uji. Kwa kama hivyo foleni barabarani inaweza kusababisha uji ukachelewa kwa kukosa wateja.
Kuna ajira zote umetoa ama ni kazi yote unafanya peke yako?
Nimetoa ajira kwa watu 7.
Wanafanya gani sasa?
Kuna mtu ambaye anasaidia production kwa sababu production inafanyika kuanzia saa 9 usiku. Alafu kuna watu ambao wanakaa kwenye hizi points kwa ajili ya kuuza. Kwa hiyo kuna mmoja anasimama pale kuuza, mwingine anafanya delivery kwa maofisi ya karibu, maeneo ya pale karibu na ile point.
Shukran sana na pongezi sana kwako Sumai Simba. Baada ya kutoka kwenye masuala ya uji, twende kwenye meza ya teknolojia na sayansi hivi leo, wakati ambapo maeneo mengi duniani yanaendelea kukumbwa na mafuriko. Wanasayansi wanasema hali hiyo itaendelea kuwa mbaya zaidi katika siku za usoni kutokana na athari zinazosababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Mwenzangu BMJ Muriithi anatuarifu zaidi.
Mito ni chanzo cha maji safi, unyunyiziaji maji, mandhari bora, lakini pia mafuriko yanayoleta athari nyingi. Kwa sababu hiyo, wanasayansi hapa Marekani wanajitayarisha kwa teknolojia mwafaka ili kukabiliana na hali ya baadaye kufuatia mabadiliko ya hali ya hewa. Vifaa vinavyotumia teknolojia ya kisasa kama vile drones, kompyuta kubwa zenye nguvu nyingi na vyombo vinavyotumika kutambua vitu vilivyo chini ya maji ni kati ya mikakati walionayo ili kukabiliana na majanga kama hayo.
Duniani kote, wakati mito inapofurika na kingo zake kuvunjika, ni vigumu kuzuia mafuriko hayo na chochote kilicho kwenye njia yake kinafagiliwa. Lakini idara ya Marekani ya hali ya hewa hufuatilia kwa makini yaliyojiri na kuchukua data huku maji yakipita vifaa vipatavyo 8,200 vya ukaguzi katika mito ya Marekani ambayo kwa jumla ina urefu wa kilomita milioni 8. Wataalam wa kituo cha kimataifa cha utabiri wa hewa hutumia habari inayokusanywa na vifaa hivyo ili kujitayarisha kwa hatari zinazoletwa na mafuriko. Ed Clark ni afisa wa kituo hicho mjini Tuscaloosa, jimbo la Alabama.
This year we are projecting an increased threat for major and moderate and minor flooding across really the two-thirds of the country.
Mwaka huu tunakadiria ongezeko la tishio kutokana na mafuriko ya kiwango cha chini na ya kadri katika theluthi mbili ya nchi.
There are over 200 million people that are under some elevated threat risk.
Kuna zaidi ya watu milioni 2 walio katika hatari.
Hadi hivi karibuni, nyingi ya teknolojia ya kurekodi data hiyo haikuwepo. Kwa kutumia kompyuta kubwa zenye nguvu nyingi kwenye majimbo ya Virginia na Florida, mfumo wa kitaifa kuhusu maji ulianza kutumika kwa njia ya mtandao takriban miaka 3 iliyopita. Mfumo huo huonyesha mfano wa utabiri wa jinsi maji yanavyopita kwenye mito ya Marekani.
Our models simulate exactly what happens when the rain falls on the earth and whether it runs off or infiltrates.
Mfumo wetu unaonyesha hali halisi ya kile kinachotokea wakati mvua inaponyesha kwenye theluji hiyo.
And so the current conditions, whether that be the snowpack, the soil moisture in the snowpack, well, that's something we can measure and monitor and know.
Hicho ni kitu ambacho tunaweza kukipima na kukifuatilia, na tunatumia habari hizo kufanya utabiri wa hali ya hewa, na kama maji hayo yanakwenda kama mto au yanaingia ardhini, iwe ni theluji au unyevunyevu.
And we'll be apply to future weather predictions.
Kwa kutumia mfumo huo ambao ulibuniwa katika chuo kikuu cha Mississippi, mameneja wa hali ya tahadhari na maafisa wa usalama wa mabwawa wanaangalia mfano wa athari za mafuriko. Na hata ingawa teknolojia hii mpya haiwezi kuzuia kabisa mafuriko, kubashiri kiasi cha maji na ukubwa wa mafuriko hayo kunasaidia jamii zinazoishi karibu na kingo za mito kujitayarisha kwa athari za mafuriko. Inatarajiwa kwamba katika siku za usoni teknolojia hii itatumiwa katika nchi zinazoendelea barani Afrika na kwingineko duniani ambako visa vya mafuriko vimetabiriwa kuongezeka kadri siku zinavyokwenda. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran sana BMJ Muriithi kwa taarifa hiyo. Na kwa ufupi tu mtazamaji, ni kuarifu tena kidokezo kwamba raia wa Afrika Kusini leo wanapiga kura kuchagua rais na wabunge baada ya chama cha ANC kutawala tangu mwaka 1994. Licha ya chama hicho kukabiliwa na shutuma za rushwa na kushindwa kuinua uchumi ulioporomoka kwa kiasi kikubwa pamoja na kuboresha ajira, wabashiri bado wanasema kwamba huenda kikaendelea kubaki madarakani. Vilevile taarifa nyingine tuliyokuwa nayo hivi leo ni kuhusu Kenya na Marekani zimetiliana saini makubaliano ya kuimarisha uhusiano kufuatia mkutano kati ya marais Uhuru Kenyatta na Donald Trump Agosti mwaka jana. Basi ni Duniani Leo, naitwa Mary Mgawe, tuonane tena kesho katika matangazo mengine. Tembelea mtandao wetu wa www.